Nikaitwa na huyu anaitwa Karangwa Muraya, wakanipea 50,000 nisi expose anything.
Reject them.
We should reject, repost,
Reject them.
Oh,
report,
Yes,
drop those accounts.
yani ngoja, mnataka
kabisa.
We should face them head on.
kuniambia serikali mzima, serikali mzima,
Angĩkorwo ena akaunti gũkũ hata tukanyaga na Biblia si twamkanyaga kama malaya kana adabu.
Venye tunahangaika huku nje na wao anatuhangaisha. Shame on them. Kanyaga kabisa.
Mimi nimeshinda nikifuatwa na mtu mmoja ana akimark simu zangu wakati nimekuwa kutoka jana mpaka leo huko CID. Lakini wacha nikuambie kama kuna ma CID ambao wamechoka na huyo mkubwa wao na hizo orders wanapewa ni ma CID wa Juja. They don't want petty issues and I have been with them and I'm telling you Kenyans are tired of intimidations. We work with the right thing.
Chris, Chris,
Kama Kirubi amekosea, achukuliwe, ashtakiwe na sheria ya Kenya, but no one will come above the law.
Chris, Chris, hata tusizu.
Indeed.
Unajua, let us face
Can you Baby Top kama ako hapa?
mimi nataka
this. Hizo
Baby Top.
tukue na
makesi zote, those are
Baby Top hapa.
Githaiga, mimi nataka tukue na moment ya kucheka, like one minute of laughing.
fabrications. Those are fabrications.
Serikali mzima, Karagui na Bata wote wametishwa na mtoto wa 23 years. Ay, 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 ay.
Imagine.
Congratulations to them. They just made it in the eh?
Alafu Chris, nataka I want you people to investigate something. There is an agency that is sold by JCM. The bishop is the one who opened their office called the Light Agency. Inakuanga ya pastor rafiki yake na nakuanga huko ule wa miwani, our brotherhood. That agency has stolen from 100 plus Kenyans. Wengine anapeleka watu Dubai wanakwama.
Mwezi, huyu mwezi.
I want you people to investigate the Light Agency. That has been a contention. Huyo unajua sasa kama ni hivyo tutaangalia ukora yao pia. Tondu ni akora ni mikora mitheri. They have stolen from Kenyans. Watu wako Dubai, they are crying. Can you imagine?
Sasa tuna eject day by day, asubuhi na usiku.
Can you imagine?
Tukimalizana na hii tunaanza na huyo Delight Agency huyo.
Unaona ile agency ilipeleka wale vijana wawili wamama
Yani kila mtu ameibiwa na hawa watu watuongeleshe,
On what
wanadanganyangwa ati
tuwa-expose.
Githaiga, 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 let me echo on what you are saying.
anapelekana majuu. Hakuna. They take you with tourist visa and then they leave you there.
Let, let, let me echo.
They don't pay you. When you get 30,000, the agency is given 50%.
Yes.
Kegei, hizo mashimo zako pia wewe tutazi expose.
Okay, Githaiga, let me let me echo.
You have stolen from your people.
Let me echo on.
You have lied to your people as a pastor. You have stolen from them. And you know that's why you have never replied to me when I talk about the light. Nikiongea kitu yoyote, you are always the first one to reply. You even call me takataka in the platform, in your church. But you cannot reply on the Light Agency. You know you sold to people a very fake. Ulikuwa unataka kuwa kama Ekesa wewe. Unataka uhane Gakuyo. Ulikuwa unataka kuwa Gakuyo. You have stolen using the Light Agency. And I'm speaking on behalf of over 100 victims wenye mumeibia. Ukweli ama uongo? Na mnaitishanga 250,000, 270,000. Wengine wakakutumia hiyo pesa hawakwenda mahali. Wale walienda mkawapeleka na tourist visa. They are crying in Dubai. They are crying. You have stolen. You lie to people, you thief. And then you come arrest Shokora because you are coward.
Chris.
You are not supposed to forget that Shokora ameshikwa na kijana ambaye alitoa kwa street ni ambaye ni Shokora pia. Ameshikwa na kijana mwingine anamwangalianga na jamaa fulani anaitwa Kachupa.
Hiyo ni drama. Eh,
Wako wote wanne hapo ndani. And all these
sasa wanataka kufanya nini? Wanataka kuwadinya ama?
all these young guys, they are suffering because one of them amekuwa akiongea ukweli. Ukienda uangalie video za Shokora, amekuwa akiita wasaliti one by one, wasaliti wote one by one,
Yeah, he's been mentioning that bishop and the bishop is very angry.
na sasa na amekuwa akiwaita majina zao, hajakuwa akidanganya ama anything.
I know that.
Amekuwa akiwaita majina zao, amekuwa akisema hivi, nyinyi mnaenda mnapewa pesa ya vijana ambao waliuliwa kwa street, nyinyi mnaenda mnapewa pesa, mnakuja mnauza Wakenya, alafu mnakuja mnatuambia ati mtu ako na haki ya kusimama mahali anataka. Ndio, mtu ako na haki ya kusimama mahali anataka.
MC Chris, nyamaza.
Mtu anasimama mahali ambapo Wakenya wanauawa.
Nyamaza Chris. Nyamaza Chris. Nyamaza kidogo.
Nataka kila mtu anyamaze. Nataka comment section peke yake nijibu. Is it not Bishop Ben who said kwa mazishi ya ule kijana Boniface alisema yeye hawezi shirikiana na kusimama na wauaji? Is it not Bishop Ben when we went to church alituambia yeye hawezi shirikiana na serikali ya mauaji? Is it not Bishop Ben who welcomed Ruto and said that he is a good and part of and is part of the government? Is it not Bishop Ben who always says, ngoja wewe nyamaza mamu, niko na uchungu wewe. Manhat, wewe weka tu please, weka mute. Bishop Ben, umekuja ukabuy Gen Z wote ukaweka kwa church yako, ukatuambia mambo ya kina Kaluma, ukatuambia vizuri sana 27 million imechangwa. After that ukakuja ukatuambia it is only 18 million. Hizo zingine zilienda wapi? Umekuwa ukitumia Mofam kujicover. This time round Shokora wa Nairobi, just because ameongea kuhusu ujinga yako na upumbavu wako na mambo yako ya kukosa nidhamu kwa jamii na kutusaliti, ndio unakuja kumshika. Tutamtoa. Kumbuka kila kesi iko na cash bail. Every case in Kenya including murder has a cash bail. Yes, tutafika hiyo bei, tutamtoa. Na tukifika kwako, na wewe Bishop Ben uulize Pastor Peter K atulimfanyia nini. Wewe Bishop Ben, don't start your downfall because we will finish it with you. That's it. And I am saying it. Na mkiniambia police station na mniambia saa tunaenda, nakuwa wa kwanza.
MC Chris.
Okay, Truth Watchdog.
Yes, allow me to boost nani Githaiga kitu anasema. First of all, hiyo Delight Agency does not exist. Na najua mnaweza shtuka niweke unapiga kamera ni kushow. That is why we created this site. Niko kwa big screen, which one is camera? Mtu anageuza aje? How do I, oh, hivi. Okay, good. Hapa hivi kuna kitu inaitwa Work Abroad Hub. Hii ni ya kuangalia ma agency. Agency zote zenye unadhani ziko Kenya ziko hapa ndani. Sawa sawa? So unakuja tu hapa unaangalia search all agencies. Una click hapo. Agency zote ziko Kenya ni 1294. Agency zenye license zao ziko expired ni 745. Zenye zao ziko valid ni 549.
Rudisha nyuma kidogo ndio tuone.
Oh, sijui kama hapo iko sawa. MC Chris, hapo iko sawa?
Eh, hapo iko sawa.
Oh, sawa. Hii system ni mimi nimetengeneza mimi mwenyewe na unaweza apply job uende ng'ambo peke yako bila hizo ma commission sijui na ma sub nonsense. So unakuja tu hapa, unakuja hapa unaangalia agencies zote zenye ziko registered Kenya, tumezienlist hapa kama NEA. So ukikuja hapa uclick hapo, itakuloadia ikwambie ni agency ngapi ziko Kenya in total. Ukisearch hiyo jina yenye Githaiga amesema sahi Delight Agency, Delight Agency hai exist, which means hiyo mtu ana operate bila license. That's why watu wanapelekwa ng'ambo na hakuna pale wanaenda. So Githaiga, you are very right to call out on these people because for sure it is not an agency that exists. It doesn't exist. Na hata ukienda kwa National Employment Authority, venye tumesearch hapa hivi, hautaipata. Hakuna kitu kama Delight Agency. So that is what I wanted to show you guys.
Kuna mtu anasema uangalie agency nyingine inaitwa Delight Turbo Agency.
Delight Turbo.
Unaona hiyo Delight Turbo? Acha nikupe namba.
Ndio hiyo inaitwa Delight Turbo. It's that one.
Inaitwa Delight Turbo.
Inaibianga watu na ina advertise yangu na JCM.
Hii kwa inbox yangu, kwa inbox ya WhatsApp peke yake, kwa inbox ya WhatsApp niko na more than 50 complainants.
I exist.
Ndio maana waambia,
Hata mimi zimejaa. Na ni watu wa kanisa yake mpaka mayouth, mpaka wamama wanasema mimi nilituma mtoto wangu.
nawaambia nimechoka. Na ni ya kanisa.
It doesn't exist.
Imagine,
I exist.
Imagine that man has been stealing from
Haina license. Haina license.
ni ya kanisa.
this.
Mbona mnafanya hivyo?
Na ni kanisa.
Hata kuna msichana kwa comment section anaitwa Selina.
Kwa nini mnaibianga watu?
Kuna msichana kwa comment section anaitwa Selina 254. Alikuliwa 50K na hiyo agency. Mwingine anaitwa Jamal alikuliwa 100K. Mwingine anaitwa Anita alikuliwa 75K. Hizi ni nini sasa mnafanya?
Chris, MC Chris, unakumbuka ule dem mlikwanga naye kwa bar mwenye namuitanga mam, ule mweupe, ule wa the owner of Quench, Quench ile awitaithie.
Si mkuwe wezi, mjue nyinyi wezi tu bwana.
Yes.
That lady alilipia kazini yake 250,000 via Delight Agency aende kazi Dubai. That lady is crying to me, "Githaiga, what do we do and bring her back? Because mateso anapitia huko, hana kazi, hana nini, tulilipa pesa." Hapo ndio mama akaniambia, "Githaiga, whatever you say is true, hata mimi nilikuliwa 250,000." Please, please, please. Kioi na Truth Watchdog. Because I know the person who is doing this. Hii mambo yote ya Shokora msidanganywe ati oh, kuna mtu anamshikisha kuna nini. I tell you mtazunguka na answer iko na hao watu wawili. Those two people and a few others. Wako na wengine, mwingine anasimama senator hapa Kiambu. They are a gang of people who have swore to come for us.
Si mwingine, si mwingine anaitwa Kogi.
They will come for me, they will come for Chris. Ule wa kunyonga mwenye anasimanga ananyonganga daily.
Huyo wa kunyonga. Yes.
Huyo wameshikana wote. Wenye unaona wakishikana na ule mwingine wao mkubwa kabisa anaitwa Matumbi. Those people are getting the support from there. They said they can deal with us and this is exactly what they are doing. That is why Chokora has received.
Actually, skiza. Githaiga walisema hao tuachie tutadili na wao. We have the information.
Yes, that they want to deal with us. I know that. I've been told
Walisema tuachieni hao vijana tuko na wao. Sasa mjue hao vijana wako na Wakenya na hao vijana hawaendi mahali.
na Kiambu mumenye, Kiambu mumenye, hao
Hao vijana wako na Gen Z, hao vijana wako hapa na waendi mahali.
Githaiga na Chris, I want to insist on this.
watu msikubali
I want to insist that Bishop Kiengei ulewa Kileleshwa na Kilimani na nishaimpata na akaniambia ninyamaze, hata washailipa akiwa na kanya. Levi hawa.
ona akiwa mlevi na akawacha kuenda church from that day.
Wezi, wezi, wezi hawa.
Ndegwa alikuwanga anaendanga church kila siku, hata alikuwa ananikanyaga nikikanyaga JCM.
Wezi.
Siku aliona Kiengei akiwa mlevi alinipigia, "Githaiga, whatever I have seen today, I have never seen in my life, you are right." Na Ndegwa hajaenda kanisa na baka katoka TikTok, I was totally disappointed. Wewe ni padre ama ni mkora mumu na ali na iritu eri manyitite.
Ona Githaiga,
Nikio mukagu anyuaga bangi.
Githaiga,
That is why your wife is always smoking because you are an idiot.
ebu mimi nikuja na agent moja, mimi nikuja na agent moja na sahii kenye napitia huku ni Mungu tu anajua haki, mimi naumia haki.
Now, I know your story. Before we go, kidogo tu, we will solve your... Nimekuambia hivi, right now I will be dealing with those thugs wenye wamekuwa wakiibia wa Kenya. Either ni
Washa atuambie atupe.
ashainiambia, sio hiyo agent, ni another agent. Huyu jamaa ako stranded huko.
Oh.
Nilikuwa nasema hivi, huyu jamaa pia anaitwa ni follow wangu mkubwa sana. Alipelekwa Dubai na hiyo agent imemzungusha mpaka niliwapigia simu mimi mwenyewe, wakasema watamshughulikia na wakumshughulikia. Before hata aongee, nataka kwa comment section muniambie ni agent gani ishai kuibia hapo kwa comment section, iseme hapo comment section.
Hapa saa hii.
Wakisemaga Chris, usisahau tuko na kazi ya kumaliza hii ya kujua Chokora anapelekwa koti gani.
Yes, tusitoke kwa sukura.
That is where I was going.
Tusikize nini?
Hebu
Haya,
Wewe
andikeni hapo chini zile agent ambazo zimewaibia zote, tutawakanyanga wote.
wakiandikanga hapo ndio tujue Kichokora anapelekwa nini kotini wapi, tunaenda saa ngapi, ni wangapi, hivyo kwanza tuende tu tukishughulikia hiyo mambo ya Chokora.
Na mjue kama bibi yake amefika kwa nyumba.
Amefika, amenipigia, amefika.
Alafu oh, amepewa funguo.
Oh, sawa.
Hapana, wamevunja mlango. One thing you should know. One thing you should know. Hakuna mtu ambaye ameambia watu wa Shokora tutampeleka koti wapi. Kwa hiyo
Naombeni tuache MC Chris, naomba tuache kwanza mambo ya agencies. Hebu tushughulikie Shokora kwanza because that is the point.
sawa, thank you.
That is why you
What is the way forward? What is the way forward, Peter?
The way forward is that we step there in person.
You be there, I be there, we be there, so that we can know how is it going on. Right now we don't know Chokora anapitia, hatujui kenye anafanyiwa, hatujui kenye anaambiwa, hatujui kenye ameshtakiwa nayo. Tunafaa kufika hapo tujue complainant, tujue kesi yenye ako nayo, tujue koti sessions na nini. We be there first. Hata hakuna mambo ya pesa, we have to be there first. Being there is paramount than even talking on social media. Because if you don't be there, tutakuwa tumesaliti mmoja wetu. If you don't be there, tutakuwa watu ambao hawana umoja. Tunafaa kuwa pale, wewe tuambie saa na tukue pale na tuambie ni wapi. That's all.
Na nayo Chokora ako Juja Police Station. Mimi by 6 nitakuwa hapo Juja Police Station kwa sababu koti watu wanapelekangwa saa 2. By 6 najua wamesikia na wako hapa na wanatuwatch.
Nitabeba Kioi.
Na waomba kesho mkuje nyinyi wote.
Na mtuambie Chris, hata mimi uniamsha, hata sitakunywa tena. Mniambie, mtuambie kwenye atapelekwa koti, twende tu stand, tukue hapo tusimame in solidarity.
Na uchukue simu yangu
Where he will be taken to court, please tell us.
Kwamba kama kuna mtu usiamshe hapa na
ndio tujulie hapo.
Na koti mtu anaweza enda live.
naomba
Mtu asiwaambie hakuna live, we go live.
MC Chris, MC Chris, MC Chris, kama kuna mtu usiamshe asubuhi ni Githaiga, atakutukana.
Let the whole world look at the cowards.
Githaiga ukimwamsha asubuhi atakutukana. Sasa fanya hivi, mwache Githaiga tu because ashalewa.
Nitaamka.
Mimi niko ready
Imagine Peter Kioi, I was so patient nikiwa Witeithie sikuingia live ndio tusolve issue. Tukihamishwa na DCI wakikuja na Subaru sikuenda live. I was so patient. Wakati tulifika Juja tukamaliza hiyo issue, I was so patient, sikuingia live. Wakati walitugeuka, I was so patient, sikuingia live pia. Lakini wakati wameenda na funguo za mama ambaye anastahili kulala kwake kwa nyumba, nika feel these people are so disrespectful. They feel like they can do whatever they want to do. They can intimidate everybody who feel like they can talk to them. And this is what they are going to do to me, to you who believe that Kenya is bigger than anybody else. And we need sanity in this country. And that is what we are working for.
MC Chris first, allow me. Tumeongea sana. There is something I forgot. Let me greet Kenyans. Hi Kenyans, this is Peter Kioi, MVP. Nimekuwa mgonjwa, nimeanza kupona, naomba mniombee na follow account yangu mpya. Another thing, naomba kesho tutokee tuonane pale mahali huyo kijana yuko, hata kama ni kotini tutokee, at least we know what is going on. And again, it's not only for people that are known. Also, you that is in the comment section, when you complain about certain injustice, we will come through for you. If you complain certain injustice, we will come through for you. I repeat, every Kenyan deserve respect, deserve love, and deserve to be obeyed. And for Chokora Nairobi, he's one of us. He's there and everyone deserve love.
Nitasema venye nitasema venye niliambia OCS wa Witeithie na venye niliambia DCI wenye walitubeba, na nitaambia mkubwa wa DCI Juja venye nimemwambia kama Chokora ako na makosa, sheria ifuate mkondo. Lakini mambo ya kutuzungusha ati you have received calls from above, we don't know which above, watu ambao tumeajiri kazi, watu ambao tunalipa na tax yetu, watu ambao wanastahili kutulinda sisi wenyewe without intimidation. Now they are there, they are not even talking to us. They want to do their own things on their own ways. We are not going to allow that. It will not happen. And we will follow the right suit. And we are the people, and we are here to stay.
Chris, wacha nipigie best yangu, she reports for international news. Wacha nimpigie nimwambie akuje hapo so that we can broadcast hii story hata ingie kwa hizo manini zao za international. Just to create a picture of what Kenya has become in preparation of where we are going.
We can use this case to our advantage because power belongs to the people and the constitution. So kesho tuambiwe kama kuna sheria ya watu fulani ama ni yetu sisi wote. Kama sheria kuna watu fulani ina favor, then tukue tunajua sheria si yetu, tuishi kama goons sisi wote. Cause if he cannot be protected by law, even a murderer has their rights. Kama Chokora anaweza teswa hivyo na ni mtoto wenyewe na hakuna kitu amefanya, then what becomes of the rest of us? So wacha let me call, make a few phone calls here, tupate international covering kesho, so that dunia tu ijue venye kunaendelea hii Kenya, juu mahali tunaelekea, we will need the world to watch. Hebu nishuke kwanza nipige simu kadhaa.
And I'm inviting all the bloggers tomorrow. You have the right to go live on that court. You have the right to broadcast everything that is happening. You have the right to show the world what is happening. Wachani na account AI, achana, nimeweka AI, account yangu iko sawa. Mimi nakaanga hivyo, mimi ni mtu wa shisha na mtu wa Kenya, mtu wa events na mtu wa kufutwa kazi kokote kule.
MC Chris, eh? MC Chris, first, I want to enlighten Kenyans for this, eh? Kenyans, it's not all about money. Lakini kwanza na enlighten na mjanifollow kwa new account, follow me there. So, it's not about money, it's all about solidarity, it's all about humanity, it's all about being a Kenyan for another Kenyan. Tumesema kila mtu mwenye atakuwa amepata shida lazima tumshughulikie, whether ni comment section, whether ni kwa guest, whether ni wapi. Kesho ni siku ya Chokora wa Nairobi, tutokelezee, twendeni tukawaulize ni nini wanauliza Mkenya mwenzetu. Kwa nini? Kama ni Bishop Ben ni malaya na ni mwizi na ni mlevi, kama ni Karagwa Mraya, mnajua hata akona karoji wa wizi. That's the truth. Mimi mniweke ndani because hata sinanga nyumba ya kulala. Please. Tafadhali. Naombeni hivyo. Alafu MC Chris, the basic thing here now. Let's draw this to a point of tunataka lawyer because there must be a lawyer here in this case. So who is our lawyer? Ama nipigie Babu Owino sasa nimwamshe. Naweza muamsha.
Kuna roya tulikuwa tunapigiwa na Banya na hatuja Banya huku tupea feedback.
Lawyer haraka haraka, kama mmeshindwa mtuambie. Tuko na connections.
Ndegwa, tafute Ndegwa.
Haya, kuna rafiki yangu askari Kioi anakuanga job, ananiambia ako job na ako hizo area, kama anaweza pita hapo angalie kama ako huko, ni ukweli kama ako huko, asihamishwe usiku.
And if there is a lawyer here, my number is 0792. Ndio hii namba yangu hapa. If you have any information to send to me, najua simu yangu imetrackiwa na DCI. Wanasikizanga kila kitu kwa ofisi zao. Ndio maana mi hata siogopangi. We nipigie, mimi naongeaga ukweli na sina kitu ya kuficha. Sawa, najua simu yangu iko tapped. My phone is tapped. I know that. Sawa, I have nothing to hide. I know all that. Simu yangu imetapiwa. Kama kuna lawyer hapo ambaye anasimama na Wakenya na anaweza kuja asimame na sisi, call me. This is my number, nimeweka hapo. And we are here for justice, but nothing bigger and smaller than justice. Hiyo tu peke yake.
Sisi tukwambia utuangalilie hata usiku unakaa ukiuliza kama bado Chokora wako huko. Tusiamuke kwenda Juja tukue tena alipelekwa nini polisi ingine pahali penye
Tata Esi, nataka break kidogo.
Hawa watu wanafanya hivyo Tata Esi.
Tata Esi, Joshuanda. Joshuanda, nataka time kidogo. This I have time, eh. Blessing by Sparky. Wewe ni umbwa, wewe ni motherfucker, wewe ni malaya, wewe ni kuku ya gredi, wewe ni ng'ombe, wewe ni nyasi, wewe ni umbwa koko, wewe ni mende, na wewe ni siafu yenye haina miguu. Manyoko. Break beisha.
MC Chris. MC Chris, saseni kuna mtu nimeona hapa amesema about Gacheri wa from Kirinyaga. Hebu nione ama nitamreach out then I get back to you guys. I hope hawatamsafirisha usiku haki.
These people can do. These people are.
Kidogo tu.
Lakini the moment imefika hivi media, there is nothing they can do. That is what I can guarantee you. Hakuna polisi yoyote yako tayari kupoteza kazi. The moment Chris ashaileta hivi kwa media, hata most of them washaanza kujitoa. That one I can guarantee you. Mambo isha boil. Ukishaleta hivi story social media inajulikana kwa police station gani, ni polisi wa gani walimshika. Wote wao wanaanza kujitoa. So tuko tu fiti. Msema nileta big screen bwana. Chris neke. Kiorare he big screen. We guys, na mnifollow account yangu ya 388 imeenda. So Chris, you doing this walai hapo ndio umeokolea sana kuileta social media. I can guarantee you hakuna mtu muoga kama polisi mwenye hana pension anaweza kuwa tayari kupoteza kazi juu ya Karango ama huyo sijui Kengei. Hakuna, mimi nakwambia hawawezi msafirisha usiku, na hata wakimsafirisha hakuna kitu watamfanya. Hata hiyo nyumba sasa hawataingia. Fact that tushajua ndo wako na key. If anything happens to that house or to that vehicle ama kitu yote strange ipatikane hapo, ushaiseti, ushaiweka public, so wasa wanajua it will be very difficult for them to even proceed in the courts trying to claim that it is robbery with violence na alipatikana na hii ama akapatikana na ile. Haitawezekana, wase washajua. So that is good bringing it on media. Wait, nini huyu ananiweka big screen?
One time.
Tell them again, Tata Esi.
Sasa kama one time ndio inaleta shida. Mnajua mimi nikikujiwa mimi ni yatima na ni mama mkiwa na bwana. Mkae mkinichunga sana. Alafu tukimaliza mazishi nilipwe deni yangu na tunaenda one time. Maneno mkono ni huo huo.
Hawatuwezi sisi wote.
Ah, umoja ni nguvu.
These people are, yeah, they are very evil, Tata Esi.
Ati tunabeba nini kesho? Tunabeba flag. Sisi ni wa Kenya. Tunabeba flag.
Yeah.
Kama uko na flag kwa nyumba ama nao wenye wanauzaga hizo flag, mtuletee kesho tununue. Tunabeba flag, hakuna kitu tunabeba. Tunabeba flag na maji just in case. Saa ngapi? By the way, wacha Chris aconfirm masaa yeye mwenyewe. Haya, pandisheni Kioi. Chris, pandisha Kioi.
Anapika na kuni kwako sahi.
Akina